ABBY_CHAMS, mambo vipi?
Poa. Poa kabisa.
Leo umekuja kwenye miaka 20 ya LADY JAYDEE, dada yetu legend.
Ndio. Yes.
Hebu tuambie kama wewe kama mwanamuziki kwanza, kitu gani ambacho unakijua kutoka kwa LADY JAYDEE na umejifunza kutoka kwake?
Yeah. Kwa kweli kitu ya kwanza kabisa nilichojifunza ni her work ethic. Anajituma sana na ni inspiration kubwa katika sisi wasichana wadogo ambao tunaingia kwenye industry. Anatuonyesha kwamba wasichana tunaweza, whatever we set our minds to doing we can. Na yeah, ni inspiration kubwa sana kwangu.
Umejifunza nini sasa kwenye maisha yake binafsi? Ni msanii ambaye ni wa kike, amepitia changamoto nyingi na kadumu kwenye game kwa muda mrefu sana.
Yeah. Ndio.
Wewe kama ukimtazama unapata picha gani au unajiandaaje?
Ninapata picha ya mwanamke mwenye nguvu, mwanamke ambaye anajiheshimu sana sana. Na sio mtu, yani naweza kusema anaweka, she puts people before herself. She's not selfish and kwanza ni mnyenyekevu, she's humble. She's so humble. Hajioni kama like, oh, kwa sababu LADY JAYDEE ni mtu mkubwa sana, you know? Lakini hajioni like, oh, I'm LADY JAYDEE, you know? And she's so humble na she treats people well, so well, and that's something that I love about her. Yeah.
Ulishawahi kutamani kufanya naye kazi au kukutana naye?
Kabisa, na nimefurahi sana kwamba nimeweza kushare stage naye leo usiku. Like, kwangu ni kitu kikubwa sana and I don't take it for granted.
Sawa.
I'm so honored.
Ukikutana naye unatamani kumwambia kitu gani?
Nikikutana naye, nimeshakutana naye
Yeah. Kuongea naye sasa, kuna ile ukutana naye unapata muda wa kuzungumza naye. Ulitamani umwambie kitu gani?
tu kwamba Mungu azidi kumpigania na azidi kumpa maisha marefu sana, kwa sababu ni inspiration kubwa kwetu wasichana wadogo ambao we're just starting to get into the industry.
Hautamani kufanya naye kazi?
Kabisa, of course.
Hautamani?
Who doesn't? Of course I do. Yeah.
Shukrani. Chochote ambacho unaweza kuambia mashabiki zako cha mwisho?
Kwamba ninawapenda tu sana na Mungu awabariki sana.
Asante.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.